Fresh.
Mambo.
Hapo.
Kido Afro au Mwarabu TZ.
Ya. Ya Mwarabu TZ.
Wanamuita Montana Fight.
Ya Montana TMG hapa.
Okay, hebu utambulisheni kwanza ngoma yenu. Sitaki kuwatambulishia nyie kwa mashabiki. Hebu tambulisheni ngoma yenu mashabiki wasikie.
Bwana, kazi yetu tulioachia inaitwa Hatuwezi. Ya ndo kazi yetu inafanya vizuri mjini. Ya.
Kwa nini hawatuwezi?
Hatuwezi ni ngoma ambayo inazungumzia sisi kama sisi na pamoja watu kama ambao tunashirikisha kwa pamoja kwamba society ambayo tunaizungumzia kiujumla kwamba hatuwezi kwa kutokana na vitu fulani. Hata wewe mwenyewe pia hakuwezi kutokana na vitu ambavyo unavyovifanya. So tumejaribu kufanya Hatuwezi kwa idea tofauti, tujataka tufanane na watu wengine wote. Tumepiga piano moja ambalo la kibabe hawatuwezi, ipo hivyo yani.
Kido Afro tumekuona ni dancer, lakini sasa hivi tumeona umeingia kwenye industry ya muziki. Vipi, nini kimekushawishi?
Ya tunaji update kila siku kutokana tunajifunza vitu vingi humu humu tunapofanya sanaa. Tunaona mablaza wengi wanaimba huku wanacheza pia, ukiangalia upande wa pili wanatoboa, wanajua. Kwa hiyo si lengo letu ni tutengeneze kitu kikubwa pia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, majina yetu yazidi kukua kila siku. Ya.
Na ni kipi kilichokusukuma wewe kuweza kufanya kazi na Kido Afro?
Kido ni msanii mkubwa, ni dansa mkubwa pia, so tumeamua kufanya wote kwa pamoja ili mradi tufanye kitu ambacho tofauti. Ya, ipo hivyo kwamba na Kido pia ni ana baya kwangu, so tumefanya kama vile family na tunajuana way back, so tumeamua sasa hivi kufanya wote kwa pamoja.
Sasa hivi naona mpo chini ya King Aluminium. Imekaa vipi hiyo?
Ya Last King Music ndo lebo yetu mpya ambayo tuna brand kwa sasa, ila pia Last King Music kama Last King Music, bosi wetu Don Killer pia ana kampuni yake nyingine ya Last King Aluminium. Ya pia ni yote kampuni ya mtu mmoja, ila ameamua kuisimamisha brand yake Last King Music. Hiyo hapo kama unavyoona lebo zingine Wasafi, kama unavyoona Konde Gang, Bad Nation, nani hivyo.
Na kwenye crew hiyo mpo wangapi?
Tupo wawili tu, mimi na Kido na Last King mwenyewe bosi wetu basi.
Unaambia nini mashabiki wanaotazama hivi sasa? Wanategemea sasa hivi kumuona Kido Afro akifanya ngoma na wasanii wakubwa, eh?
Tunachoambia tu atuvumilie, makubwa ni mengi yanayokuja, kwao wakae tu kwa kutulia, pia wasichoke kutusupport kwa sababu tuna kazi nyingi tulizoandalia. Kwao wanapozidi kutusupport na sisi tunapata mwamko kidogo wa kuandalia kazi kubwa. Kwa kila siku tu waendelee kutusupport, tuna makubwa tulioandalia Last King Music. Yeah.
Unaambia nini mashabiki wanaokusikiliza hivi sasa?
Mashabiki waendelee kusupport sababu kuna vitu vizuri na vikubwa tofauti vinakuja hivi soon. So tunaomba support yao, support yao ndio muhimu kwetu, tunaweza tukapush kitu chetu kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Okay, hao walikuwa ni wasanii kutokea chini ya King Last Music na King Aluminium. Unaweza kujitambulisha kupitia digital platform zao, wanapatikana vipi?
Instagram natumia kama Kido Afro, TikTok Kido The Great. Ukija na mitandao mingine ya kijamii yote natumia hivyo hivyo tu Kido Afro. Yeah.
Instagram natumika kama The Montana TMG, ni the_Montana TMG_, na TikTok pia natumia kama Montana TMG_.